Bana, mara baada ya wekundu Msimbazi kuvuna alama tatu za funga mwaka na kuwapa Happy New Year mashabiki wa Simba Sports Club wakiwa wanamaliza mwaka wakiwa wanaongoza, lakini wanauanza mwaka wakiwa wanaongoza. Mchambuzi wa soka la Tanzania EDO Kumwembe akizungumzia tukio la goli ambalo lilikataliwa na mwamuzi la Kibu Dennis, anasema tuna soft football sana ise. Leo sio mara ya kwanza na haitakuwa mara ya mwisho. Lile bao la Kibu Dennis ni bao halali kabisa lile. Makipa huwa wanavamia mchezaji au kuvamia msitu wa wachezaji, wakiguswa tu basi ni foul. Bao la Kibu ni halali. Narudia kutazama hapa kwenye clear goal VAR checking kwamba goli la Kibu Dennis lilikuwa ni goli halali na Simba Sports Club amenyimwa goli la kuongoza la kuondoka na ushindi wa alama tatu na mabao mawili. Hii ni ishara kwamba ligi yetu bado ina changamoto hasa kwenye suala la waamuzi. Hiki anachokisema mchambuzi wa soka Tanzania Edo Salum Kumwembe, unaungana naye kwamba EDO Kumwembe alichokisema ni kweli, bao la Kibu Dennis lilikuwa ni bao halali na mwamuzi amefanya makosa ya kibinadamu kuinyima Simba Sports Club bao halali na kuifanya iweze kuibuka na ushindi mwembamba wa bao 1-0, na wakati walikuwa na uwezo wa kuondoka na mabao mawili. Kumbuka Kibu Dennis aliweka mpira kunako nyavu, mwamuzi akasema alimchezea mazambi Metacha Boniface Mnata. Kikosa kubwa lililofanya Metacha Boniface Mnata ni kuruka pasipokuwa na timing nzuri, na hata kwenye bao la kwanza la Fabrice Ngoma unaona Metacha ni kama alikuwa amebeti, hakuwa na timing ya kwenda kucheza mpira, mwisho wa siku akajikuta amechelewa na Ngoma akaweka kunako nyavu. Hivyo hivyo kwa Kibu Dennis, ila alichokifanya mwamuzi Ramadhan Lameck mwamuzi amekataa bao hilo la Kibu Dennis Mkandaji.